Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min indillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma, tuko katika kumi la pili. Tukio kubwa ni tukio tuliloashiriwa siku mbili zilizopita. Kwa sababu ni tukio zito, yabidi kuna nukat tuweze kuziashiria ili tuweze kupata mazingatiwa katika jambo hilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea taarikhi katika Qur'ani, katika aya mbalimbali zilizomo katika sura mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh tastaghithuna rabbakum, kumbuka wakati mlipotaka kuokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akakubali dua yenu mlomuomba kwamba muweze kupata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akawapa msaada kwa kuwapa malaika watukufu na waliohudhuria katika vita vile wakishuhudia kwamba tulikuwa tunawaona watu weupe ambao hatuwajui asili yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta kwa sababu ya kuwasaidia watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walotolewa katika majumba yao na kudhulumiwa pasi na haki. Na wao upande wa maadui pia hawakukosa msaada, walipata msaada kutoka kwa Iblis alivyowaambia hakuna kushindwa leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akikutukumbusha, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala 'aqibayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaahidi muuminin kwamba atawapa nusra na akawapa kweli, na huku Iblis akiwaambia wasokuwa Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kwamba zayyana lahum shaitanu a'malahum, Ibilisi naye akawapambia kazi yao, akawaambia hamna kushindwa kwa uchache. Kwanza hawa watu ni wanyonge, na ni wanyonge kweli, walotoka wana ngamia zao 70 wakiwa wameungana watu watatu kwenye ngamia mmoja, akiweko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wao. Wakawa na heshima, waambia Rasul, ya Rasulullah, panda wewe katika huyu ngamia na sisi tutembee. Sikiliza majibu ya Mwenyezi Mungu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyowaambia watu wake, akiwaambia ma antuma biaqwa ala almashi minni, ninyi hamkuwa na nguvu za kutembea zaidi yangu. Tunavyojua nguvu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni tofauti na nguvu za watu wengine. Kwa uchache tu, kwa kuwa yeye ana uwezekano wa kutembelea wake zake wote 9 kwa siku moja na kusipatikane takasiri yoyote, ambapo kwa mtu wa kawaida hawezi kuwatumikia wawili tu kwa muda wa siku moja na wakawa wameridhika, ile hali Inayotakikana. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambia, ma antuma biaqwa ala almashi minni, ninyi hamna nguvu ya kutembea zaidi yangu, wala ana biaghna anil ajri minkuma, wala mimi sikuwa sitaki malipo, nimejitosheleza na thawabu kuliko nyinyi. Mimi pia na taraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Mola wake, Allahumma innahum ufat fahmilhum wa innahum urat faksihim wa innahum jiya faashbi'hum. Akiwaambia, e Mola, hawa watu waliotoka kikosi hiki ambacho wametoka hawana viatu, yani kwenda kwao kupigana, masahaba wengine wameenda hawana viatu, wameenda masahaba hawana nguo za kutosha, wameenda masahaba hawana vipando vya kutosha, kama hivi ilivyo watu 300 na washirikiana katika ngamia 70 kupanda, wakiwa wana farasi wawili, na wengine wakiwaambia wale farasi pia ilikuwa ni mmoja hata si wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fafataha Allahu yawma badrin fanqalabu hina inqalabu wama fihim rajulun illa waqad raja'a bijamalin au jamalaini wakatasu wa shabi'u. Hawakurudi katika vita vya Badri, bali mmoja anangamia mmoja, wengine wanangamia wawili, wengine wamepata nguo na wameshiba. Wakana ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam ina kharaju ala ghayati min qillati dhuhuri wazad. Walipotoka masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa hawana ngamia wala hawana zadi, hawana zawadi, hawana matumizi katika safari yao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwarudisha hali ya kuwa wamepata. Tunachofundishwa, kinachotakikana ni imani, kinachotakikana ni yaqini, kinachotakikana ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Kisha akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inna haula'i quraishun qad ja'at bi khuyalaiha yukadhibuna rasulak faanjiz li ma wa'adtani. Akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e Mola, hakika hawa Makuraish wametoka walipotoka na gogi na kiburi, kazi yao kubwa wanamkadhibisha mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faanjiz li ma wa'adtani, e Mola, ninachokiomba nipitishia mimi kile ambacho umeniahidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwahidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vitu viwili, aidha atapata msafara ama atapata ghanima, kwa maana atawashinda wale maadui zake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na si mara hii tu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuomba dua mahali pazito, ilimpata pia katika safari yake ya Taif, alipokuwa amepigwa na amepasuliwa na wanatukanwa, ilibidi Mtume sallallahu alayhi wasallam akae katika mti na akimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillati hilati wa awani 'ala an-nasi ila man takiluni ila aduwi yatajaamuni au ila qaribin mallaktahu amri in lam takun sakitan alayya fala ubali. Amwambie Mola, hali yenyewe ni hii, hila sina, ujanja sina, bali nakuuliza Mola wangu, umenitegemezea kwa mtu gani? Kwa adui aniyashambulie ama kwa mtu wa karibu umemmilikisha jambo langu? Alivyoona hii kauli ni nzito, kama ile aliyomwambia hawatu wakiangamizwa basi na wewe hutoabudiwa katika dunia. Akiambiwa na Saidina Abu Bakari, maneno yako yamefika makali, Wazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia acha nimwambie. Basi na hapa pia alivyoona hii kauli kidogo imekuwa nzito, akamwambia illa takun sakhitan alayya fala ubali, ikiwa ya Rabbi una hasira na mimi bali ni mipango yako, basi siogopi. Ghaira anna afiyataka awsa'u li, licha ya kuwa afya yako ya Rabbi ni kunjufu zaidi kwangu mimi, yani kwa maana ya Rabbi naiomba afia. Katika hali kama hii alipata faraja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuletewa malaika wamsikilize katika safari hii, na pia katika hivi vita vya Badri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril haraka akiwa ameshika mchanga katika mkono wake, kisha akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia fakhudh qabdatan min hasbai alwadi, akchukua huu mchanga unaotokana na wangwa huu, akaushika Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kisha akawaambia shahati wujuh, akautupa mchanga kama ule, waambia falam yabqa mushrikun illa dakhala fi ainaihi wa mankhirihi wa famihi shay'un thumma kanat alazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam nguvu ya ule mchanga akautupa, hakuna alobakia katika mushirikina isipokuwa mchanga ule ulioshikwa na kiganja cha Mtume sallallahu alayhi wasallam umeingia katika jicho la kila mmoja, macho yake mawili, kisha katika tundu zake zilizokuwa wazi, si sikio, si pua, si mdomo, si macho, si mashikio, yote yaliingiwa na mchanga aloutupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndiyo sababu ya kuwa wale watu wakashindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituonyesha uwezo alompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita kwenda kumalizika, kilichomfanya huyu bwana Iblis, idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawm, leo hamshindi ninyi, minan nasi wa inni jarun lakum, na mimi niko na nyinyi. Lakini falamma taraat alfi'atani nakasa ala aqbai, aliona hali ilivyo masahaba wanavyowaangusha Makuraish pamoja na uchache wao, kisha akaona wale malaika, basi akawaambia wale wenzake kwamba inni bari'un minkum inni ara ma la taraun, mimi niko mbali na ninyi kwa sababu yale ninayoyaona mimi nyinyi hamuyaoni. Yule Iblis alikuwa akiwaona malaika wanavyomtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake, akaambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia vitimbi vya Ibilisi vilivyo, na pia atakuja kuwakana watu siku ya Kiyama hivyo hivyo kwamba mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi shauri yenu na makosa yenu mliyoyafanya. Wallahu shadidul iqab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Ikabidi atimue mbio Iblis baada ya kuona hali yenyewe ilivyo. Ibilisi alishuhudiwa katika sehemu takriban nne. Hakuna siku alionekana Ibilisi ni mdhaifu kama masiku hayo. Siku ya kwanza ni ile aliyolaaniwa baada ya kuambiwa amsujudie Adamu na yeye akakataa. Baada ya kukataa akaulizwa kwa nini, akaeleza kiburi chake kwamba mimi ni bora, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto na huyu umemuumba kwa mchanga. Asipojua kwamba mchanga ni bora kuliko moto, kwa sababu moto hauwezi kuwaka mahali ambapo hakuna mchanga. Ili uwashe moto ustakiri na uwake, lazima uwe juu ya mchanga. Kwa hiyo mchanga ni bora kuliko moto, lakini yeye akaona ni bora kuliko Adam kwa sababu yeye aliumbwa na mchanga. Baada ya kulaaniwa Iblis, Siku hiyo alijiona mnyonge sana. Siku nyingine ni siku alototolewa katika pepo. Siku nyingine ni siku ya Arafa. Hakuna wakati anajiona shaitan ni mdhaifu kuliko akiwaona watu wamesimama katika Arafa. Anasema kazi niloifanya ulimwengu mzima kwa muda wa mwaka mzima umemalizika kwa mchana huu wa leo ambao ni mchana wa Arafa. Siku nyingine alionekana Ibilisi ni mtwevu zaidi na ni mdhalilifu ni katika vita hivi vya Badri. Inna shaitana qad ya'isa an yu'badahu almusalluna fi jazirati al-arab. Siku hiyo alikata tamaa Iblis, akasema, akaona kwamba yeye hawezi kuabudiwa katika sehemu hii ya Jaziratul Arab kwa namna ya kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akisema ala inna shaitana qad aisa an yu'bada fi baladikum hadha abada, lakini sasa sayakunu lahu ta'atun fi ba'd ma tahtaqiruna min a'malikum fayarda biha. Ibilisi amekata tamaa kwamba yeye hawezi kuabudiwa katika ardhi, lakini anawapata katika taa ya kumtii Ibilisi katika vitu vidogo vidogo. Ni vitu vingi ambavyo vimemfurahisha Ibilisi. Mfano, umetoka safari yako ukafika nyumbani kwako, ukiingia katika mlango bila bismillah, basi Ibilisi anafurahi na kisha anawaalika wenzake kwamba leo hapa tumekaribishwa nyumbani, kwa hiyo nyumba hii ni nzuri kwetu. Ukishaanza kula chakula bila bismillahi, anawaambia wenzake si nyumba tu na kula pia tumeridhiwa. Ukikipanda kitanda bila bismillahi pia anasema na kulala pia tumeruhusiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mtu mmoja amekula chakula kisha tonge la mwisho akamcheka. Baada ya kumcheka, masahaba walikuwa wakichukua mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila tukio lolote lenye kutukia. Akauliza, ya Rasulullah, mbona tumekuona wacheka? Akasema, mmeniona nacheka kwa sababu huyu bwana alikuwa anakula chakula chake na Ibilisi, lakini imefika hii hali ya mwisho, basi akasema bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Basi Ibilisi alitapika kile chakula chote, ndiyo kikanifanya mimi niweze kumcheka huyu bwana aliokuwa anakula na Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi kuanzia siku hii alikata tamaa kwamba mimi siwezi kuabudiwa katika kitabu hiki. Na wakati mwingine alipoonekana amekuwa mdhaifu, nilivyoshuka Fatihatul Kitab, Suratul Fatiha, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika vitu nilivyopewa ambapo umma uliotangulia hawakupewa, moja ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ndiyo sura kubwa katika Qur'ani. Basi ilivyoteremka pia hii, alionekana Iblis akiwa ni mnyonge, kwa sababu Suratul Fatiha ni katika vimondo vikali vya kumpiga shaitani. Mtu akiwa mathalan ana jini, sura ya kwanza kusoma ni Suratul Fatiha, yaweza kutosha Suratul Fatiha kumchoma na kumtoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimdhalilisha huyu Ibilisi kwa mengi. Walladhina idha fa'alu fa'ishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim. Moja katika mambo ya kumuudhi shaitani ni mtu akafanya jambo baya lolote, kisha akimaliza akaleta istighfar, basi anasema kazi yangu niloifanya yote imeharibika kwa sababu ya mtu huyu kuleta istighfar. Na alipofika Iblis katika hali ya kuwaona masahaba wanafaulu, alichokifanya alikimbia mpaka akajificha, akajipeleka baharini huko ili asionekane na mtu.
Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea kumbukumbu yake katika Qur'ani akisema, inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya matukio haya ya Badri, kisa kingine cha katika nukuta zake ni watoto wale wawili tuliotajiwa juzi waliotaka kwenda jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ninyi ni wadogo, msiende. Yule mmoja akasema, lakini mimi pamoja na kuwa ni mdogo, lakini ni hodari kulenga shabaha. Akawekewa mahali pa shabaha, akalenga na akapata. Akaambiwa, basi wewe tutaenda, huyu mwenzako arudi. Yule naye akaliangoa, akamwambia Rasulullah, huyu anaweza kulenga shabaha, lakini mimi naweza kumwangusha huyu tukishikana. Kwa hiyo mimi nina nguvu kuliko yeye. Kaambia haya, shikaneni. Wakashikana, akamwangusha. Alipomwangusha akaambiwa basi wote wataenda. Ndio wakafika wanatafuta kumtafuta Firauni hadhihi al-umma ambaye ni Abu Jahali, jina lake aitwa Abul Hakam. Waislamu ndio walimuita Abu Jahali, Abu Jahali kwa sababu ya fikra zake za ujinga. Basi alipofika wakamtafuta na wakamuona, basi mmoja alimtega. Baada ya kumtega akianguka, mwingine akapiga panga, lakini wasimmalize. Katika hali yao ile ilikuwa Abdullah ibn Mas'ud ni mtu wa kawaida akikaa, na Abdullah ibn Mas'ud yuko mbele, basi waweza usimuone kwa kimo chake alichokuwa nacho. Basi aliteswa sana na Abu Jahali katika Maka. Sasa na yeye akawa ana hamu ya kumkuta Abu Jahali, kumkuta ni vigumu, ili afukie kichwa ya shingo yake mpaka akae katika kifua chake ama kusimama. Alipofika amekaa, akamwambia, ama hakuna katika maisha yako hujailalia godoro ambalo lina unene kama ulilolikalia leo. Ndio akampa ujumbe ampelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nafa kweli, lakini ujue bado ninakupinga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akanukuliwa maneno yale kwamba Firaun wa Musa alifika akasema, amantu bi rabbi Musa wa Harun, lakini huyu wangu anasema nafa, lakini bado mimi nampinga Muhammad bin Abdullah. Vita vikamalizika kwa kutekwa Makuraishi 70 na kuuawa katika sehemu hiyo watu 70, tena wote walokuwa ni vigogo katika Makuraishi, akiweko Utba bin Rabi'a, akiweko Shaiba, akiweko Walid bin Utba, akiweko Abu Jahali wenyewe, wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya vita vimemalizika, watu wanarudi, kukatokea hawa mateka waliotekwa wa Badri, hukumu yao itakuwa ni hukumu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na vita hivi, pamoja na wahyi anaopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado ameshika wasia wa Mola wake akimwambia, washawiruhum fil amr, washawiri hawa watu katika mambo yako. Kule nyuma kabla vita havijaanza, walifika mahali wakawa wakite kambi mahali hapo. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hapa ni wahai ama ni makida, ni mipango ya vita? Akaambiwa hapa ni mipango ya vita. Akasema basi kama ni mipango ya vita, hapa tulipo si mahali pazuri, twende pale kwenye maji ili tutayamiliki maji. Wale maadui yetu kwa vyovyote watahitajia maji, watakuwa bado ni wanyonge kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashauri na akakubaliwa katika hili. Na pia vita vimemalizika, anawashauri masahaba hawa mateka wafanywe kitu gani? Saidina Umar yeye alikata moja, akasema hawa ni kila mtu katika sisi, bila shaka hawa wa Maka na hawa wa Madina, kila mtu ana ndugu yake. Sasa Kila mtu apewe ndugu yake amkate shingo, hii habari imalizike. Kaambiwa rai yako nimeipata. Akauliza Saidina Abubakari, akasema hawa tusiwaue kwa sababu ni ndugu zetu. Tutakachokifanya ni mtu asichopoke katika hali hii ya uteka, alete fidia yake dirhamu 4,000, mwenye uwezo mkubwa, wenye uwezo kidogo dirhamu 2,000 mpaka dirhamu 1,000. Kisha wale ambao hawana wapewe vijana katika vijana wa Madina 10 aweze kuwafundisha, ndiyo iwe ni fidia yake. Katika jambo hili ikamkuta ami yake Jaafar. Baada ya kukuta Jaafari, na kwa kisa kirefu ambacho kimemtokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana halali. Kwa nini halali? Anasikia kitunu cha ami yake. Akauliza Rasulullah, mbona ulali? Asema sipati usingizi kwa sababu nasikia kitunu cha ami yangu. Yule bwana akaenda kwa siri, akifika akampunguzia zile kamba ili zisimbane. Mara akasikia hasikii tena, akaja akamwambia, akauliza Jaafar, simsikii tena ama tayari ashakufa? Akaambiwa nimelegeza kamba yake. Asema basi mateka wote walioko nendeni mkawapunguzie kamba zao. Wakapunguziwa kamba zao, na katika hali walipoambiwa sasa wewe ni kutoa fidia, akasema mimi sina nilicho nacho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume akaambia, wewe umeelewana na Umm al-Fadl kadha kadha, ukampa kitita cha pesa kwamba hiki kihifadhi, kama nitarudi sawa, kama sikurudi wewe yataendelea na masurufi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwambia lile, akaambia jambo hili sikuagana na mtu mwingine isipokuwa mke wangu peke yake. Maadamu umelijua basi wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hukumu ya mateka ikapitia hapa baada ya kusifu rai zote mbili. Rai ya kwanza ya Saidina Umar akaambia, wewe ni kama Saidina Nabii Allah Nuh, la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, usiache yoyote katika ardhi katika makafiri. Na wewe kama Nabii Allah Ibrahim, ukiwaadhibu ni waja wako na ukiwasamehe hakika wewe ni msamehevu. Kisha wale waliokufa katika Badri watu 14 na wale waliokufa watu 70, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazikwa katika maeneo yale yale. Wale wasiokuwa Waislamu walitafutiwa shimo, wenye kuingizwa watano 10, shauri yao. Wale wengine wakazikwa na nguo zao zile zile namna walivyokuwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua hivyo hivyo siku ya Kiyama. Na wao walikutwa katika hali hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake akauliza, akaambiwa, hawa wenye kulima siku moja na kuvuna ni watu gani? Asema ni mujahidina fi sabilillah. Watamani nini hawa? Asema hawa wanatamani lau wangerudi duniani wakapigana wakafa tena kwa yale malipo ambayo wanayapata. Bila shaka kwa uchache hizi ndio nukta tulizokuwa tumezibakisha katika kisa hiki. Bila shaka tumepata taarifa, kesho tuna mgeni, na kesho kutwa tukirudi tutakuja na zile fadhila zilizofunika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kana kwamba Ramadhani kwake ndiyo inaanza, kwa sababu anaitumikia zaidi namna ambavyo hakuitumikia katika makumi mawili yaliyopita. Kwa kututulia taaliki hatuwaoni, lakini Ustadh Yahya tunamuona amejificha nyuma kule, tunamuomba afike huku kidogo, kama kuna taaliki aweze kuzimalizia insha Allah.
Ilibakia ni kuomba dua na kutawanyika katika wakati huno, na yalizungumzwa yalikuwa yanatosha. Kwanza amezungumzwa na ustadhi, pili si adabu kuzungumza wanafunzi baada ya walimu, katika makosa adabu makubwa.
Wala mengine yani, natamani upate nafasi ueleze watu, lakini ndio hayo. Sisi ile Ramadhani ikiisha ndio watu wasije kukimbia misikitini. Kuna kipande Mtume Muhammad alipokuwa shapanga jeshi aliingia katika kibanda chake kile, ndio kibanda Mtume akae. Wakati vita kuendelea, Mtume aliomba dua, alinyosha mikono juu akaomba dua mpaka ikawa kishale chamwanguka. Kile kishale kipomwanguka, rafiki yake alikuwa naye karibu, Sayyidina Abubakar, akachukua kishale akamregeshea Mtume, akamwambia basi ya Rasulullah, hizo dua zishafika, sasa ni nusra tu ipatikane. Yaani Mtume ameomba mpaka watu wamuonee huruma, akitumia nguvu nyingi sana Mtume kuomba dua. Wakati ule Mtume kidogo alisinzia. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu, watu wake wako chini wapigana, yeye atakuwa namna gani kusinzia pale ndani alipo. Lakini kwa rehema ya Mola Mtume alisinzia kidogo. Alipofungua macho asema, nipeni nguo yangu ya vita, leteni nguo yangu. Akapewa dhiri yake, nguo ya vita ile, akaivaa. Sasa mambo yamekuwa hatari zaidi. Maswahaba wako chini wapigana, wao peke yao washashinda. Baada ya kushinda wao, sasa na mwenyewe simba amevaa nguo ya vita, ateremka kwenye uwanja wa vita. Kuna salama tena hapo? Hakuna tena salama. Fikiria, na mmesikia hapo pale Konje huko, katika Badri kulishuhudiwa malaika. Sasa wewe pigana na mtu ambaye kwamba msaidizi wake ni malaika 5,000, 1,000 ametajwa na 5,000 pia ametajwa, malaika 5,000. Katika 5,000 hapo kuna Jibril ndani, allamahu shadidul quwa, nguvu zote anazo Jibril. Kuna Mikaili ndani, kuna Israfili ndani, wapigana na watu ambao kwamba wasaidizi wao ni hao, yawacha hao malaika. Sasa na mwenyewe Albadru Muhammad aingie uwanjani hapo, ondoa tamaa kama utamshinda mtu huyu, ondosha tamaa kama utafanyaje, utamshinda. Mtume ameteremka na panga amelibeba, lakini akaona panga litawaumiza sana jamaa, huyu ni Nabii Rahma. Alipoteremka kwanza akasema maneno, sayuhzamul jamu wa yuwalluna dubur. Sayyidina Umar anasema anapigana, mara nasikia sauti ya Mtume nyuma yozungumza, asoma hino aya, sayuhzamul jamu wa yuwalluna dubur. Asema Sayyidina Umar, aya hii mimi naijua kila siku naisoma, lakini kwa mimi sielewi sayuhzamul jamu wa yuwalluna dubur, nani hawa watashindwa wapigwe wakimbie kina nani? Ikawa sijui hakika ya aya hii. Wakati napigana namsikia Mtume Muhammad yuisoma sasa kuiwaja sayuhzamul jamu wa yuwalluna dubur. Mtume akaona panga litaumiza, akainama chini akokota mchanga. Angalia Nabii Rahma akaurusha ule mchanga sallallahu alaihi wasallam. Aliporusha mchanga, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Pale uliporusha si wewe uliorusha, ni Mwenyezi Mungu alorusha. Ule mchanga watuambia uliingia katika macho ya makafiri wote, wakawa hawaoni tena. Sasa haya, wapigana na mtu kwanza, wewe mwenyewe huoni, kisha yeye kuona, na yeye na msaidizi wake ambao ni malaika, na baada ya malaika na mwenyewe Albadru Muhammad yuko ndani. Hapo ushangamia, hapo habari zimekwisha. Tuuneze mahali pamoja padogo pazuri sana hapa, na kote ni kuzuri. Kwenye Badri hakuna sehemu mbaya. Wewe utasoma Badri kwenye vitabu hivi mpaka usikia roho yako itakutoka kwa ile raha unasikia. Wakati Badri inaendelea, Sayyidina Bilal bin Rabah al-Habashi alikuwa na kazi mbili. Ya kwanza ni kupigana na makafiri, ya pili amtafuta Umayya. Wamjua Umayya? Umayya ndio yule alimwekea Bilali jiwe Maka, akawa yamtesa yamchapa kweli kweli. Sayyidina Bilal leo tukipambana katika uwanja wa vita na Umayya yuko. Sasa namtafuta huyu mtu. Umayya akajijua yeye mambo ni mabaya leo.
Hii hali iliyofikia, hii hali ni mbaya sana. Akipeleka macho akamwona sahaba mwingine pale, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, akamwambia njoo. Na hapo ni marafiki zamani kule Maka, dini tofauti, lakini kuna ule rafiki tu, tuishi pamoja, tujuane. Sayyidina Abdurrahman bin Auf akafikia karibu. Umayya ni tajiri, amwambia Sayyidina Abdurrahman bin Auf, nishike mateka nende kwa Mtume, kwa sababu wao wote wajua kifo kwa Mtume hakuna tena kuuliwa, hapo ni ushindi katika mikono salama. Na kuna kisa pia cha Fath Maka, na siku yake ni Jumamosi. Tutaomba walimu watuelezee wao, ama tunafasi sisi tuje tueleze Fath Maka. Fath Maka kuna bwana anaitwa Ka'b bin Zuhair. Ka'b bin Zuhair kwa ni mtu mmoja hodari sana kuandika mashairi. Akawa ameandika mashairi ya kumtukana Mtume. Kwenye Fath Maka, Mtume aliingia Maka, ametoa oda, kuna watu sita wakishikwa wauliwe. Hawa watu sita, mmoja ni Ka'b bin Zuhair. Ashasikia fununu, angalia, katika wale jamaa waliotolewa oda kuuliwa na wewe humo ndani. Allahu Akbar. Mtume ashasema mimi nitauliwa. Sasa ili nisiuliwe, nijifite niende mpaka mbele ya hadhara ya Mtume. Nikifika mbele yake baada ya kuuliwa nitafanyaje? Nitaondoka. Akajifita, akavaa ninja mpaka mbele ya hadhara ya Mtume. Akifika amesimama kando kidogo ya Mtume. Haya, kuna nini wewe? Hajulikani kama ni yeye. Amwambia Mtume, kuna mashairi hapa nimeandika kukusifu. Ashabadilisha sasa, siku tukana tena ni nini? Nikusifu. Mtume akamwambia sema. Mashairi yake maarufu yale, bwana swali falqabu alayya matbul, akamsifu Mtume, akamsifu Mtume mpaka akafika mahali wa inna rasula, asema na huu Mtume la saifu yustadhau bihi, ni upanga unaometuka nuru, ukijiangalia wajiona. Alipofika maneno haya Mtume alishindwa kustahimili, akatoa kishale Mtume akamrushia Ka'b bin Zuhair. Hajulikani kama ni yeye tola oda kuuliwa huyu. Aliporushiwa kishale na Mtume akasema sasa amani iko. Akavua ile ninja, kumbe ni wewe una bahati sana. Aliponea kifo kwa sababu alimsifu Mtume Muhammad. Kuna lingine lilofanya asiuliwe ni kwamba alifanyaje? Alimsifu Mtume Muhammad. Sasa huyu Umayya akajua nikifika mbele hadhara ya Mtume nitapona mimi. Akamsema Abdurrahman bin Auf, nipeleke kwa Mtume kama mateka. Nikinusurika kifo mimi nitalipa fidia kule ya kushika mateka, alafu na wewe nitakupatia ngamia, si mmoja si wawili, ngamia wingi nitakupa, tena wote kutoa maziwa. Huyu sahaba Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikuwa amepata ghanima kwenye vile vita, zile nguo za vita nini ameshika mkononi. Aliposikia masala kuna ngamia nitapatiwa wingi wa kutoa maziwa, akaona hizi ghanima hazina maana kwangu, akazitupa. Akamwambia twende kwa Mtume. Lakini na Umayya naye hayuko peke yake, yuko yeye na mwanawe. Lakini ile tendo la kwa Mtume, Sayyidina Bilali amtafuta Umayya, amtafuta mara amuona yule Abdurrahman bin Auf anamshika yuaja naye. Sayyidina Bilal akasema hapana, huyu afai kwenda kwa Mtume huyu. Akaanza kelele, hadha aduwullah, huyu ndo adui mkubwa wa Mwenyezi Mungu, hafai kwenda kwa Mtume huyu, tuwate tumalize huyu. Sayyidina Abdurrahman bin Auf aona, huyu mateka wangu bwana, mimi ninamshika na shamdhalilisha, lazima niende kwa Mtume. Akamwambia hapana, huyu afai kwenda kwa Mtume mpaka tumalize huyu. Sasa fujo likaanza baina ya masahaba. Jamaa sasa tushamshika ni mateka, wengine wanasema hapana, huyu Umayya mtu mkorofi sana, lazima tumtoe kichwa huyu. Fujo likaingia. Wakati fujo linaingia, kuna wengine wamekuja from nowhere, kama watu watano hivi walikuja. Kwanza ile kionjo tu wakamua mtoto wake, piga mapanga kama 100 hivi, pa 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 chini, mtoto shakwenda. Umayya iangalie ile sinema kabisa inapofanyika. Sayyidina Abdurrahman bin Auf aona do, ghanima shazitupa na huyu jamaa akiuliwa sina tena changamia hapa. Sasa kivyovyote mimi huyu jamaa asiuliwe. Ili asiuliwe bana, wewe kaa hapa, mimi nikufinike.
Hawa jamaa kama mimi nakufunika wataogopa huu ni mwili wa Muislamu. Lakini bahati mbaya, kabla ya vita tulieleza nafikiri hapa jana ama ni juzi, Mtume alitoa paka mahali patakapouliwa watu, hapa atauliwa fulani, hapa atauliwa fulani, hapa atauliwa fulani. Bahati mbaya pale walipofika wao na Umayya ni pale kusema Mtume na hapa atauliwa nani? Umayya. Na ndio masahaba sasa, keti hapa ni kuzibe, kumbe si keti hapa ni kuzibe, keti hapa ni kuue sehemu aliyoagizia nani? Mtume Muhammad. Akaketi yule bwana. Alipoketi sasa yeye ameamua kufanya nini? Kumziba. Masahaba wakaja na fujo kubwa sana. Toa tumalize hiyo fujo kweli kweli. Sasa Bilal ashikiki hapo, hashikiki tena. Huyu jamaa alimtesa kule. Sasa yeye mpaka lazima apate kile kitu. Jamaa wakaanza kudunga kwa ubavuni wa ule sahaba, yeye amemziba hivyo, kuna sehemu wazi. Wakawa wanadunga, mwenye kisu, mwenye fumo, wadunga wakidunga, wadunga wakidunga. Yule sahaba alomziba asema, nilikuja nikasikia sauti moja ya uchungu ya ule bwana alodungwa, nikajua hapa habari zimekwisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletewa mateka. Katika wale mateka kuna mmoja aitwa Aziz bin Mus'ab bin Umair. Aziz bin Umair, huyu ndugu yake ni sahaba Mus'ab bin Umair, hao walikuwa ni wazungu. Yule Aziz amefikishwa kwenye hadhara ya Mtume, kuna sahaba yomtia kamba. Tumesikia hapa ustadhi akisema walifungwa wale mateka. Saidina Musa ametokea mwana ndugu yake yofungwa, amwambia yule sahaba, sasa kwambie huyo kijana mfunge vizuri sana, asitoke hapo, mfunge kisawa sawa. Tena huyo mfunge vizuri, kwa maana yake mamake ana pesa, mamake ana pesa, mama yetu, mama yake ana pesa, atamkomboa. Yule Aziz akamwambia Musa, Musa, mimi na wewe ni ndugu bwana, kweli? Akamwambia mimi sina ndugu na wewe, mimi ndugu yangu ni uone kufunga hapo na ndugu yangu wewe, mimi sina habari na wewe, funga vizuri hiyo. Wakawa watu wamefungwa, lakini kuna nukta moja muhimu sana ya mwisho mwisho kabisa katika Badri, mwisho, na hapo utakuja kuona adhama ya Mtume Muhammad. Kuna bwana mmoja baada ya vita aliketi kwenye Alkaaba akawa yualia, asema, lau siogopi madeni nilionayo na familia yangu sijui nitamwachia nani, basi ningelikwenda Madina na kisu chenye sumu nikamdunga Mtume Muhammad, basi akifa pale pale, asife kitakuwa shamtia sumu, wakiniua wakinifunga, nitakuwa nishamaliza kazi yangu. Jamaa akamsikia. Akipatikana mtu akikulipia madeni na familia yako ikiangaliwa, utakwenda? Akasema nitakwenda. Basi ondoa shaka, madeni yangu yatalipwa na familia yako itaangaliwa. Akaifanya hiyo shughuli Madina. Na bwana kujulikana ni mkorofi sana katika korofi, akatukua kisu akakitia sumu, na lengo lake ni nini? Ni kumdunga Mtume. Akifa pale pale, asife, sababu ashamtia sumu. Nakikana sumu taban utakufa. Yule bwana akaenda. Wakati yule bwana yatokezea, masahaba akamuona, na julikana ni mtu katika watu wakorofi. Wawote wakaenda kwa Mtume, masahaba kumzingira Mtume, mna nini jamani? Fulani waje na yule jamaa ni mtu wa shari sana. Mtume akamwambia ondokeni basi, ondokeni, mwacheni, njoo hapa. Aketi hapo. Akakaa mbele ya Mtume. Jamaa amekaa na yeye amekaa pale. Haya, mbona kuja hapo, ni shida gani? Amwambia Mtume, kuna watu katika jamaa zangu mmewashika. Sasa mimi nakuja hapo kuja kufanyaje? Kuja kuwakomboa. Nimekuja hapa, lengo langu haswa ni kulipa fidia, kuwakomboa watu wangu waliowashika. Ni hayo. Ah, marhaba. Sasa na mimi nikwambie kitu. Akamwambia haya, niambie. Si wewe jana katika Alkaaba kwa nyuma pale ulikaa ukawa umekaa walia? Akashtuka. Si wewe baada ya kulia ukawa wasema kama si madeni ulionayo na familia yako una kumwachia.
Ya kisu cha sumu nife. Si wewe kutoka huko kuja mpaka hapo umeketi una kisu kina sumu ndani yake. Yaani yale aliyofanya yote tumwambia si wewe uliozungumza na fulani na fulani na fulani uje hapa na kisu cha sumu. Yakawa sasa haya aliyotia kuyafanya hayatekelezeki tena, kwa sababu Mtume ashayajua alayhi salatu wassalam. Kuna jamaa aitwa Ubay bin Khalaf. Namaliza kabisa sasa kuchagua kwa maana yake naalikwa mahali. Huyu Ubay bin Khalaf yeye alikuwa ni mtu mtiriri sana. Ndio mtiriri. Yaani yeye kila kikuona atakusumbua, kuudhi, yani tabia zake. Sasa yeye kila kimuona mtu anamfuatia, mrongo wewe. Ah, kisha kenda zake. Mchawi wewe. Yaani kila kimuona mtume humtupia maneno. Kila kimuona mtume humtupia maneno. Siku hiyo akawa hana kumwambia, akamwambia Mtume, saaktuluka, nitakuua. Mtume akamwangalia akamwambia, bal ana saaktuluka, mimi nitakayefanyaje? Nitakayekuua wewe. Huyu bwana kuanzia siku ile hakuwa na raha tena. Mbona asema do Muhammad ameniambia ataniua. Huyu jamaa katika kumbukumbu zetu sisi hajawahi kuzungumza neno alafu asilifanye. Kila akisema lazima akafanya. Sasa iliponadiwa Badri, kunini huko ambao bana kuna msafara huko Muhammad ameshika, ataka kushika. Twaenda kukomboa msafara wetu. Asema mimi siendi huko. Kwa nini wewe? Asema hivi ni vita na Muhammad yuko na aliniambia ataniua, mimi nitakwenda kufa kienda kule. Hakwenda. Watu waliporejea Maka, ikawa misiba ni mingi sana Maka, mingi kweli kweli. Yaani tunaweza masala ndoto hapa ya Atika. Atika shaka zake Mtume aliota kabla ya vita vya Badri. Aliota kuna mtu anakuja pale Maka akawa yasema, nyinyi watu wa vitimbi tokeni mwende mkauliwe baada ya siku tatu. Kama sikueleza ndoto hapo. Kama nimeeleza ndio kama sasa hapa ni wengine. Huyo Atika alipoota hii ndoto, itakuwa marefu ya maneno. Alipoota hii ndoto Atika akamwelezea ndugu yake ambaye ni ami yake Mtume Sayyidina Al-Abbas. Bana, mimi naota kuna jamaa mkuja. Alipokuja akamwambia watu wa Maka, tokeni watu wa vitimbi, ila masarikum fi thalath, kwenye sehemu zenu za kuuliwa baada ya siku tatu. Yule jamaa kanadi, akapanda juu ya Al-Kaaba kanadi, akapanda juu ya mlima kanadi. Mara tatu kanadi, kisha akavunja jiwe juu ya mlima akalibwaga ile jiwe. Lile jiwe likabingiria mpaka chini. Pale chini likapasuka lile jiwe. Vipande pande vingi, kisha vile vipande vikaingia ndani ya majumba ya Maka, vile vipande vikaingia. Akamwelezea ndugu yake. Ndugu yake akitoka kwa mwana mmoja si Muislamu, kafiri. Akamwambia, jana ndugu yangu anaota ndoto. Ndoto yenyewe inasema kuna jamaa kuja kanadi, watu wa vitimbi, tokeni mwende mkauliwe baada ya siku tatu. Alfajiri hiyo. Lakini hii si ndoto, simwambie mtu. Huyu aliambiwa naye akaenda akamwambia mwanawe, lakini ndoto usimwambie mtu. Kila ambiwaye, lakini ndoto usimwambie mtu. Ikifika majira ya saa 4 habari ishaenea Maka mzima. Shangazi yake Mtume anaota ndoto, kuna mtu amekuja akamwambia watu wa Maka, tokeni mwende mkauliwe, watu wa vitimbi, mwende mkauliwe baada ya siku tatu. Al-Abbas akaja kutufu Al-Kaaba saa 4 hivi, akijua ndoto amwelezea mtu mmoja, kumbe ile ndoto isha spray Maka mzima. Akamwambia, akamwona Abu Jahl na watu wengi wamekaa vipote pote, watu wengi wamekaa vipote pote. Akamwambia, nenda katufu Al-Kaaba, ukimaliza uje nitakuzungumza na wewe. Akamwambia sawa. Akija amwambia, hebu niambie, huno utume wa wanawake kwenu Banu Hashim unaanza lini? Munda utume kwa wanaume mpaka Mungu apata kweli. Sasa unaingia kwa wanawake, huu utume wa wanawake unaanza lini? Akamwambia utume gani? Akamwambia ndugu yako hakika asema ameota ndoto kwamba kuna mtu ankuja akasema watu watoke siku tatu mwende mkabu mwende wakauliwe.
Kama mimi sijui habari ya ndoto. Akamwambia hujui vipi Abbas, wakati wewe ndio unazungumza? Naona watu wote hapo kwenye wanazungumza pote pote, watu wote waongea kuhusu hiyo ndoto ya ndugu yako. Sasa basi twakaa siku tatu, kama hakuna habari yoyote ya watu kuuliwa, nitaandika barua nibandike juu ya Alkaaba kwamba akdhabu baitin fi Quraish ni nyinyi Banu Hashim, warongo wakubwa. Akamshambulia, akamtukana. Sayyidina Abbas akaondoka pale akaenda nyumbani. Akifika nyumbani, wanawake wa Banu Hashim wamekusanyana wamgoja yeye aje. Akaja Sayyidina Abbas akamwambia, kwa nini mwamwacha Abu Jahal ametukana wanaume mpaka sasa hivi ameingilia atukana wanawake wa Banu Hashim, ninyi mwamwangalia tu? Akamwambia, sijamwangalia mimi, maneno yangu na ngoja hiyo barua yake ibandike kwenye Alkaaba, ndio ataona vita vangu. Jamaa, tuelewane ndoto, tuelewane sio? Naam. Siku ya tatu Sayyidina Abbas akarauka kwenda msikitini mapema kumgoja yule bwana aje na barua ili apambane naye. Akifika muda si mrefu, au mwana Abu Jahal huyo aje, akimwangalia kwenye mkono hana barua, lakini yubabaika sana, yuenda hivi akirejea hivi, yuenda hivi akirejea hivi. Kumbe kuna bwana ametumwa na Abu Sufiani aitwa Dhamdham, nilimweleza nafikiri. Yule Dhamdham amepatiwa kipando chenye nguvu na afya, aje awaambie watu wa Maka, tokeni mwende muzuie msafara, mtume atapora mali yenu. Siku ya tatu yeye kuja kuangalia mambo ya barua, kumbe kukuja habari mtume amezuia, atazuia msafara wa Makuraishi, atapora mali yao. Kwa ukubwa wa mali yao ilikuwa imebeba mali nyingi sana, msafara wao una mali nyingi sana. Kwenye Ar-Rahiq al-Makhtum asema takriban dirhamu 5,000 za dhahabu. Kwa ile hisabu ya mali yao, masala ya ndoto yote wakayasahau pale pale, wakatoka wakaenda. Turejea hapa kwa mwisho sasa. Ile idadi ya vioo vilivyoingia ndani ya kwa nyumba ya Maka kwenye ndoto ndio idadi ya misiba iliyoingia baada ya vita vya Badr. Sasa Ubay bin Khalaf ikanabiwa vita vya Uhud, bana watu lazima watoke waende kwa revenge kule. Asema maadamu ni vita, mimi siendi, kwa maana yake mimi na ahadi na Muhammad ameniambia ataniua, na jamaa ataniua kweli. Jamaa akamtia zahma fujo yeye mpaka akaamua kufanyaje, akaenda kwenye Uhud. Kwenye Uhud akifika mambo yamekuwa marefu na nini, mara watu wakaanza kupigana. Vita vikawa vikubwa sana, vikubwa sana. Waislamu wakalemewa sana, mpaka ilibidi sasa mwenyewe Al-Badr Muhammad ateremke kapigana. Kwenye Uhud akuchukua michanga, alichukua panga akashuka nalo kupigana. Akapigana, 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 akipeleka macho mbele, yeye na Ubay bin Khalaf huyu hapa. Yupi? Yule ambaye alimwambia mimi nitakuua wewe. Wamepambana mpaka pap ana kwa ana, Ubay bin Khalaf na Mtume. Ulama wengine wanakuambia kabla hajauliwa yule Ubay bin Khalaf, kabla hajauliwa, kama kuna jambo ambalo nilikumbuka haraka haraka siku ile pale ni yale maneno ya Mtume, bali ana saakutuluka, mimi ndo nitakayekuua wewe. Na katika maisha yake yote Mtume hakuua ila mtu mmoja peke yake, kwa maana yeye ni Nabii Rahma. Mwenyezi Mungu atakabalie matendo yetu yote, atakabalie somo zetu, atakabalie itikafu zetu katika darasa, awabarikie walimu wanaofundisha darasa. Sisi tukuoteotea tuje kushazungumzwa haya tena, tupambane pambane tuende mbele. Mwenyezi Mungu abariki kuendesha darasa hizi insha Allah taala, awapatie fahamu nabiyin, hifdh al-mursalin, aghnina bil ilmi, zayyina bil ilmi, akrimna bit taqwa, jamilna bil afiya, la tahrimna khayra ma indak bi sharri ma indana, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah.
العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب